Welcome again back to my YouTube channels, Simeon DCI. Another my YouTube channel is Simeon FBI Kenya. Another one is Bello Movies. So, the reason why I'm here is a shock news which I've seen asubuhi ya leo. Mama Joy na mtoto yake tena amepotea. Who is behind this thing? Unajua huyu mtoto anajiita Joiner ndio moyo wa mama Joiner, ndio moyo wa huyu mama na ndio moyo afadhali huyu mama, lakini Brian, sijui Brian akili yake inafikiria nini na moyo wake inafikiria nini. Mwambie vile vile nimesema huyu mama Joy na huyu mtoto yake ambayo sasa amepotea saa hii ndio moyo yake. Hapo ndio mali Joiner, mama Joiner anapumua nayo. So do you think they will help me again? According to my view, Dave is not going to involve in this case because hii story ya Mama Joiner ilimuletea shida sana hadi la leo hizi vitu bado zinaendelea juu ya Mama Joiner. Aingekuwa Mama Joiner huyu satani anajiita Tom atungemjua huyu shetani, lakini maybe kila kitu inafanyika kwa it always happen with the time. You know, maybe ndio wakati ile Mungu alisema huyu wewe wenye unajiita wewe Tom na hao wengine una kidnap watu, mnaua innocent people. This is the time I'm going to send my son called King David, who is Senior Dave, to rescue these people through Tom, or through Mama Joiner, through huyu msichana ambaye alikuwa mkidnapiwa, because angekuwa huyu msichana hatungejua Tom na kutungejua wagaidi, hatungejua hata Linet huyu anajifanya ako mzuri huyu. So who is behind the kidnap of these two children? And where did this Jane get this number from? And before that, before hata niseme how did he get number from? Wakati ah shit, wakati alikuwa huyu mama sister huyu mama Joel aliachia mtoto, wakati alikuwa anatextiwa na huyu Jane ama na huyu DCI, mbona hakuambia mama Joy na kuna mtu ananitext hapa hivi na hivi na hivi, anauliza mambo na watoto, anauliza niko wapi? Mbona hakumwambia before ukuje uambie face to face? Utasema oh, achana nao, achana, lakini this is many question. Wakati manake mtu hawezi kutext sahi, alafu anakuja kuchukua watoto sahi, alafu anakuona mali huko. They always talk. Why do you think that happened? Ama alitumia kamote? Huwezi jua kama walitumia dawa. That can be also there. But mbona hukuimwambia mama Joiner wakati hizi mambo zilikuwa zinatendeka? That's a question. That's a very dangerous question for you to answer. Answer that question. Huyu mama sijui sister mama Joiner. I don't know. Answer that question. And why do you think these children may be abducted? Reason being behind. Oh, this woman so-called Jane ataki brother akuwe na maisha mazuri. Hata kama ni mali ndio nataka, kama ni mali ninataka, mimi sijaiona. Before niseme sijaiona nini, nyinyi wazazi, kama umejua kuna watoto wawili sijui watatu nini, before ukufe, kama ulikuwa na mali, hakikisha umegawanya hii mali equally, because kitu ambayo inaleta shida hapa ni mali. Haya, so the reason why hawa watoto wamefichwa, number one reason, kumbuka wangwana wa babu walienda, so wameficha hawa watoto ili mama Joiner na baba Joiner aregeshewe wangwana. So wameona kama hii njia ndio can be they can frustrate Mama Joy ili aregee kamba wangwana wake arudi. Tuzijua. Number two, remember ile siku mganga alikuja pale walimpiga. That can be number two main reason.
Number two main reason. Number three, who came with this idea? The person who came with this idea for kidnapping the children is bwana ya Jane. Manake ulikumbuka zile documents yeye aliachiwa. Sasa wameenda na hiyo njia ili Mama Joina aende huko kwa mgonjwa asisahau. Sasa ache na mambo ya kufuatilia documents, akuje kufuatilia nini? Watoto. And do you think hao watoto watapatikana? Yes, watapatikana. Kwa njia gani? Kwa njia watafute Jane na another DCI. Maana yake ni kama huyu DCI wako pamoja na hawa. Ni kama hata huyu DCI amerogwa. Huyu DCI amechanganywa akili na amerogwa. He has been witched. So walijua vizuri hivyo that was going to happen. So another thing, these people knows that very, very well that Mama Joy, so long as watoto wake amekuwa kidnapped, ata faint. Ata faint na hatapata nguvu ya sijui kuomba, kufanya nini, because wamejua the moment they attack watoto ni kama wameattack Mama Joina. So daktari hatakuwa na otherwise, daktari atakuwa mgonjwa, watafanya vitu venyewe, watapata nafasi ya kufanya vitu wanataka kufanya. So let's just pray for Mama Joina. I know everything will be okay. I'm coming up with another analysis to prove or to if Mama Joina kama atanisikia, I don't know sahi ako wapi, lakini sahi in next episode nakuja na analysis what should Mama Joy do next. Subscribe, like and share.